Mambo vipi mdau wangu wa nguvu bwana, mimi wananiita Momo TZ. Kipindi chako pendwa kabisa kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Kama jinsi unavyojua kwamba maoni ya mashabiki vinakusanya vitu vingi sana kama masuala ya mpira hivi. Leo hii sisi tunaizungumzia Yanga na ndio maana nimemleta mshabiki wa Yanga ili tupate kuzungumza naye. Je, unataka kujua kitu gani ambacho kilichojiri? Mambo vipi?
Safi tu, inakuwaje?
Fresh, angalia mashabiki wako hapo kwanza. Ehe, bwana nataka nikuulize swali moja la uzushi. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli.
Abduli. Nadhani wewe ni mshabiki wa Yanga na ndio maana mpaka nimekuita hapa.
Ya, sahihi kabisa.
Sasa kitu ambacho nachotarajia mimi, umeona vipi gemu ya Yanga siku ya jana, jinsi mpira ule jinsi ulivyochezwa kule jijini?
Kiukweli mpira ni mzuri, umechezeka vizuri. Kuna mapungufu tu madogo madogo ambayo kimpira au kimchezo yanahitajika yakawekwe vizuri na walimu na kamati nzima ya Yanga na benchi lote la ufundi wa Yanga. So mpira ulikuwa tu mzuri. Changamoto ni hapa na pale. Moja kwa moja ni masuala ya uwanja na wachezaji tu, huenda wachezaji wana uchovu na safari walizokuwa wametoka Zanzibar, nje wapi.
Lakini sukatishi hapo, lakini uoni kwamba mashabiki walitarajia goli zile sita, labda pale ndo mngefanya labda mkemfunga mtu goli 10 hivi na watu wangesema kwamba kweli timu yetu iko vizuri. Iweje timu ndogo kama ile iende kakutoe jasho? Huenda unaona kwamba kocha mfumo wake alioupanga labda amekosea, kwa sababu ni kikosi kile kile ambacho alichotoka nazo kule Unguja.
Kwa kusema kocha akakosea, hajakosea. Na zile goli sita sio kila mtu utampiga tu goli sita. Hata timu ikiwa dhaifu huwezi kuifunga goli sita, ila tujie ipo nayo kwenye wakati gani. Unaona, wale nao walikuwa wamepania game na sisi pia tulikuwa tumepania game. Mwenyezi Mungu katusaidia tumepata goli moja, kupata pointi tatu ndio kitu cha msingi zaidi. Ila wao tumetoka kwao na sisi wakija kwetu inshallah.
Ni kwamba kocha wao alijitamba sana na kusema kwamba Yanga haiwezi ikatufunga. Kwa sababu alisema kikosi chake jinsi kilivyo, na akasema kama ikiwezekana basi wanaweza wakafanya mapinduzi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana nyinyi yani pale kwa jinsi mpira unavyoonekana mmetokea chupuchupu, yani dakika za jioni kabisa, japo nyinyi mnaona kama ni kipindi cha kwanza kwanza kabisa.
Sisi hatujatokea chupuchupu. Game tulitawala, tumecheza vizuri, ila bahati haikuwa yetu kwa kushinda zile goli sita.
Sasa wewe unasemaje game umecheza vizuri wakati mipira ambayo mliokuwa mnapiga butubutu ile mfano kama vile?
Na nikirudi katika swali la mara ya kwanza, nirejee kusema kwamba uwanja haukuwa rafiki sana. Unaona, ndio maana hata wachezaji walikuwa wanajaribu kufanya kila yani linalowezekana inashindikana. Ila sisi kwao tumechukua pointi tatu na goli moja. It's okay, watapokuja kwetu na sisi basi sisi tutafanya kile ambacho tunachokifanya siku zote.
Sawa sawa. Kipindi chetu bwana kinaendelea kama hivyo. Hichi kipindi kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Sasa kuna kipengele kinaitwa chumvi kidogo sukari kidogo, maneno ya uzushi hivi huaga yanakuwepo mule ili tupate kujua nini kinachoendelea. Nikuulize kitu, kama wewe ungekuwa kocha pale, mchezaji gani angeondoka, mchezaji gani angebaki katika timu ya Yanga?
Kwanza wachezaji wote ni wazuri, ila kwa mtazamo
Kuna ulazima hapo.
yani sahihi, ila tu kwa mtazamo kwamba kuna Msonda, unaona, basi tu ya wachezaji
Anataka useme wachezaji gani waondoke, wachezaji gani wabaki. Wewe ndo kama ungekuwa kocha sasa.
kwa mchezo ulivyotawala na mchezaji ambaye yani akipata hata namba achezi vizuri ni Msonda. Kwa hiyo yule hata kwenye dirisha dogo ile apunguzwe, watu wafanye usajili ambao watu wanajielewa wakafanya kazi kweli.
Sawa sawa. Hapo katika chumvi kidogo tunalimalizia neno la mwisho. Imekuweje kupata mashabiki wa kizungu pale Unguja?
Yanga ni kubwa.
Simba naye nyinyi ni wangapi? Kimataifa nyinyi ni wangapi katika uchezaji?
Tumeshamshusha. Tumeshamshusha.
Mmemshusha nyinyi sasa hivi wangapi?
Tumeshamshusha.
Wangapi?
Si tumeshamshusha.
Mdau wangu bwana, tunafunga kipindi kama hicho bwana. Kipindi chako kilikuwepo kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Hapa tulikuwepo kwenye chumvi kidogo, sukari kidogo, ambacho tunataka tuulize maswali magumu magumu hivi, au sio bwana? Saluti sana kwako wewe ambao ulikuwa unatuangalia na umepoteza muda wako kututazama sisi, au sio bwana? Mimi wananiita Momo TZ na mwanangu,
Bi Melody au Abdul.
au sio bwana? Sukari ya walembo. Saluti sana kwako wewe.